العلم لكل أمر باطن وظاهر، والصلاة والسلام على سيد المباهج والمفاخر سيدنا وحبيبنا مولانا محمد بن عبد الله رسول الله الموهوب من ربه أفضل المعارف والعلوم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أهل الشجاعة والفهوم وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم اللقاء المعلوم. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali katika dini yetu, na kwa siku yetu hii ya leo ya Alhamisi huwa tunaendelea na kusomeana na kuelezana faida zinazotokana katika ilmu bi alamati saa, ilmu ya mabadiliko ya nyakati, ilmu ya kujulikana qiyama ndio kipi. Jana tulikuwa tumeelezea nguzo ya kwanza katika nguzo ambazo zinapatikana ndani ya ilmu ya alamati saa. Tukasema nguzo hiyo kwa jana ni ile Mtume swalla sallam katika hadithi aliposema antalidal amatu rabbataha, wa fi riwaya rabbaha, kwamba ni kule kuzaa mjakazi kumzaa bwana wake, awe wa kike awe wa kiume. Sheikh akatwambia hii wama yahtasu binaqdi qarar alilmi wal-i'tiqadi wama tafarraa anhuma, kwamba hili linahusika sana katika kuvunjika au kutenguka ule mfumo wa ilmu na mfumo wa kiitikadi na yanayopatikana katika viwili hivyo, kwa sababu maksudio binaqdi itakufikia mahala sasa mtu anaweza mjakazi anaweza kumzaa bwana wake, manake kwamba yule aliyokuwa juu sasa anakuwa daraja yake iko chini kutokana na mazingira na hali zilivyo. Ikifikia hali kama hiyo tufanye vipi? Na atakuwa vipi chini aliyokuwa juu? Kwa sababu ya kuvunjika baadhi ya majambo fulani. Kwa hiyo moja katika hilo ni ile an-naqd. Kwa sababu maksud bin naqd huna naqd asalib al-ma'rifa, ni kule kuvunja mifumo ya kujifunza, mifumo ya utambuzi. Tukapigwa mfano jana kalfasli baina at-tarbiyati wat-ta'limi wad-da'wa ila Allah, kama vile kupambanua hizi ilmu. Kalfasli baina at-tarbiya, yani ilmu ya tarbiya, wat-ta'lim wad-da'wa ila Allah, kuziweka mbali, yani kitu kwamba da'wa ila Allah kitu mbali, na pia ili kusoma life skills zote ni kitu mbali. Hili ndio tatizo Shekhe hapa anatuambia ya kuweza kugundua hizi alama za nyakati zinavyobadilika. Leo tunaendelea na arruknu thani. Arruknu thani, kisha tukishazitambua tujue tunaenda kuzialiji vipi tupate salama, kwa sababu hata jana tulitoa mifano, ikishafika kama hivyo, kwa hiyo hata yule mtu mtoto amheshimu tena mzazi wake, mwanafunzi amheshimu tena mwalimu, mfanyakazi amheshimu tena bosi, namna hiyo. Na ikikosekana kitu kama hicho, fantadhiri saa. Tukasema jana, idha usida al-amru ila ghairi ahli fantadhiri saa, jambo likitegemezwa kwa watu ambao si wenye qualification ile jambo, ujue hapo ni matatizo, subiria qiyama tu. Ndio ile antaida al-amatu rabbataha, ni kule kuzaa kijakazi kumzaa bwana wake, sayyidi wake. Nguzo ya pili katika nguzo ya ilmu bialamati saa ni antara alhufata alurata alala riaa ashai yatatawaluna fil bunyan, kuona wale watu ambao hufata huwa mara nyingi hutembea bila viatu, urata Mara nyingi hawakujua kuvaa vizuri. Alata, hali ya kuwa ni maskini fukara wa kutupa. Riasha, walikuwa ni wachunga mbuzi majangwani. Sasa ukawaona sasa antara wanafanyaje? Ukaona yatatawaluna fil bunyan, wanashindana katika kurefusha nini? Majengo. Kwa maana kwamba hapa ni kinaya, sio kurefusha ndio jengo ukajenga ghorofa tu, yani wanashindana katika kujifaharisha na mambo ya kidunia, kuyatengeneza mambo ya kidunia. Yatatawaluna fil bunyan, kila mmoja akifanya jambo la kidunia anaona bado nifanye hivi nimshinde mwenzangu. Kama yeye alikuwa katika top 10, anaona hata haiwezekani mpaka nipate first center au second center, namna hiyo, apate nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu katika ulimwengu, atajike na yeye, ndio inakuwa mfano kama huo. Kwa hiyo ikifikia hali kama hii ni alama ya kuonyesha sasa watu washaharibikiwa. Kwa hiyo wale wachache watakaotambua warudi, wasiwe katika mfumo huo. Na Sheikh anasemaje? Wa huwa ma yahtassu binaqdi qarari alhukmi. Tunaposema kwamba utafikia mahala kuwaona sasa watu wa hali namna hii, na wao sasa yatatawalun, maana nao sasa wanakuwa wanajiona wako juu katika mfumo wa maisha ya kidunia, wanataka na wao watokeze. Basi anasema huwa ma yahtasu binaqdi qarari alhukm, hapo hukumu sasa itakuwa imevunjika. Hii inahusika sana mambo ya qarar al-hukmi wal iqtisadi wa ma tafarra anhuma, na mambo ya uchumi, kwamba hukumu itakuwa imetenguliwa, na ndio tunavyoona leo hakuna sehemu ambayo kuna tatbiq ahkami shar'iyya, tatbiq ahkami islamia, hakuna, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba na anajua kitu gani kinasuluhi kwetu sisi, akatuwekea sheria ya kutuongoza. Lakini bahati mbaya katika hizo sheria yanaweza kusema labda 30% ndio kuna baadhi ya dola zinapatiliza, tena ni baadhi, si zote, na hizo baadhi sio kwamba ziko full 100%, baadhi tu zinapatiliza zile hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iliyobaki yote ni hukumu za sisi wenyewe tulivyojiwekea. Kwa ndio maana unakuta tunaharibika. Karara hukumu hapo itakuwa imetenguka kwa hii hali ya kuwaona kwamba wale watu ambao walikuwa si chochote sasa wanakuwa ni chochote. Hizi ni katika alama za nini? Za qiyama. Asa wal maqsudu bin naqdi, na makusudio ya kuchanguka hii qarar al-hukm wa al-iqtisad wa ma tafarra anhuma. Nini makusudi yake? Anasema huna khuruj qarar al-hukm al-am min dairati al-islam fi musammat al-shar'i ila musammayati ukhra. Ndio makusudio ni kule kutoka sheria ambayo inahusifika kwamba sheria hii ni ya Kiislamu au hukumu hii iko katika sheria ya Kiislamu, ikaja hukumu ambayo haipo, ipo katika musamayati, katika kuitwa namna nyingine. Ima hiyo unaambia ni hukumu za kimila, hizi hukumu za kiserikali, hizi hukumu za kimtaa, hizi hukumu za kinchi, lakini sio kama zile hukumu ambazo za muumba kwa ile sheria ambayo alituwekea sisi, likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kwamba amejalia mifumo, sisi tuende katika mifumo, sisi tumeanzisha yetu. Ndio maana kufeli kunakuwa kupo daraja ya juu. Tunafeli kila maeneo, tunafeli maeneo ya kiuchumi, tunafeli maeneo ya kimalezi, tunafeli pia maeneo ya imani. Kwa hiyo utakuta hapo kunahitaji juhudi ifanyike, watu warejee. Na juhudi inayohitajika mara nyingi tunasema ni kutenda, ndio juhudi inayoleta impact katika jamii yoyote au jambo lolote. Lakini ile kuzungumza ni just kukumbushana, lakini watu watakaoingia katika utendaji. Ukitenda tu mabadiliko yanakuja, bila kutenda hakuna mabadiliko. Kwa hiyo ikaingia katika musamati ukhra. Huo msamayati ukhra, hizi sheria na hukumu zinaifanya ni nini? Kwa mfano kama vile tatamathal fi siyasati al-kufri wa saqfihi al-wad'i, zinakwenda katika mifumo ile sasa ya kinyume na Uislamu, kinyume na Uislamu inakwenda katika mifumo ambayo ya kuweka wekwa tu. Kama leo Sheria katika Uislamu, mtu akiwa amemzulia mtu uongo lazima afanyeje? Afanye hadul qadhf. Kumzulia mtu kama amefanya jambo la zina, afanye jambo kadhaa, apigwe bakora 80, lakini sasa atawekwa mahala, ambaye utakaa kwa siku fulani, tena hapo kashahukumiwa. Katika Uislamu iko kuzuiliwa mtu kufanywa sijini wakati inafanywa uchunguzi. Ipo katika Uislamu unazuiliwa mtu kufanya uchunguzi, lakini sio kama ndio hukumu yake. La, hukumu zishawekwa na Mwenyezi Mungu, na kama tutazifuata hizo hukumu, uhalifu unapotea. Ndio utakuta baadhi ya doa kidogo zikitatbiki, zikifanya tatbiki hukumu moja tu ya Mwenyezi Mungu, moja mara mbili, watoto wanakaa sawa.